Na wanahabari pia karibuni sana, kama ambavyo tunaendelea na mikutano hii kuzungumza na makocha kuelekea hatua ya robo fainali ya michuano ya Kombe la Mapinduzi, na kesho pana mchezo kati ya Simba ambao wanacheza dhidi ya Jamhuri ya hapa Zanzibar. Tupo na mwalimu wa timu ya Jamhuri, atatueleza namna ambavyo wamejitayarishaje kuelekea katika mchezo wa siku ya kesho. Karibu sana mwalimu, kesho mnacheza dhidi ya Simba, mchezo huu unauchukuliaje kwa upande wenu?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua nyingine ambayo tumefikia ya kuingia robo finali. Tunamshukuru Mungu kwa hatua hiyo. Ilikuwa sio rahisi sana hivyo, lakini tumejiandaa na mchezo wetu na Simba kesho tukijaliwa, na wachezaji wetu wote wako vizuri na tumewa training vizuri dhidi ya kucheza mchezo huo na Simba.
Kuna swali? Na karibu sana.
Mwalimu, umeshukuru kusonga mbele ama kuingia hatua ya robo finali. Tuambie sasa, tayari uko robo finali, mpinzani wako ni Simba Sports. Kitaalamu, kiufundi, umeandaaje kikosi chako?
Kwa kweli Simba ni timu kubwa, ni tunawaheshimu, na Simba kwa kweli wako vizuri kila sehemu, na wachezaji wetu sisi pia tumewaandaa, tumewa training jinsi ya vipi tunaweza kucheza na Simba, na kwa kweli wako tayari, wamepokea maagizo yetu sisi kama walimu, na kwa kiasi fulani wamefiti yale ambayo tumewaelekeza, na tuna imani kesho mchezo utakuwa mzuri sana.
Swali lingine? Karibu.
Coach, tazama kundi lako mlilotoka ni miongoni mwa makundi ambayo yalikuwa yana mechi za timu zenye uzoefu, na kwa mujibu wa ratiba mlikuwa mnalazimika kucheza mechi moja kila baada ya mechi moja. Angalau hii robo finali mmepata siku mbili. Kuna chochote ambacho kimebadilika ukizingatia mechi yenu ya pili ililazimika kufanya mabadiliko ya kikosi hususan eneo la goalkeeper?
Ni kweli tumefanya mabadiliko katika kikosi cha game yetu ya mwisho na goalkeeper ndio tumefanya mabadiliko kwa sababu alitokea kwenye game yetu ya kwanza na game ya KVZ alianza, kwenye game ya Yanga Africa alitokea kipindi cha pili baada ya kipa tuliokumtumia kufanya makosa. Kwa kweli tuna matumaini makubwa kwa wachezaji wetu ambao walifanya vizuri kwa game ya pili, na kwa wote kabisa tumewapa maelekezo ya kutosha, na tuna imani kubwa kwenye game hii itakuwa ni game yenye ushindani na tutacheza kwa nidhamu kubwa sana.
Asante na kushukuru sana mwalimu, na nikutakie pia mchezo mwema.
Asante.
Punde tutakuja tuwasikie pia Simba nao pia watazungumza hapa kuelekea mchezo wa siku ya kesho. Lakini vile vile tuko na captain hapa wa timu ya Jamhuri, naye tumsikilize kwanza anasemaje kwa niaba ya wachezaji wenzako wa Jamhuri. Mmejitayarishaje kesho mnawavaa Simba? Karibu sana.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamka siku ya leo. Pia tunamshukuru kwa kusonga nafasi, tumeshukuru kwa kusonga mbele ya hatua ya robo fainali. Mwalimu ametukumbusha majukumu mengi, ametutreni sana ili tuweze kuwakabili Simba katika mchezo wetu wa kesho.
Kuna swali? Karibu.
Kama wachezaji, pengine saikolojia, lakini pia maandalizi yenu binafsi, kuzingatia na namna ambavyo mmeshavuka kutoka kwenye hatua ya makundi, sasa mko robo finali, mnakwenda kukutana na miongoni mwa timu ngumu kwenye mashindano haya ya Kombe la Mapinduzi. Mnazungumza nini? Saikolojia yenu iko katika mazingira ya namna gani?
Kwanza Simba ni timu kubwa, ina wachezaji wazoefu, ina wachezaji wa kigeni, ila na sisi tumejiandaa vizuri. Dakika 90 ndio zitakazoamua mchezo wetu.
Asante.
Shukrani.
Nakushukuru sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.